Mtu anavyojihisi kifo. Mtu huwa hatambui kuwa amekufa pale anapokufa. Yeye hujihisi anaota anakufa. Anajihisi analia sana, na anajihisi anaoshwa, na anajihisi anafungwa, na anajihisi anateremshwa kaburini. Bado anajihisi kuwa anaota anapofunikwa na mchanga, kisha hulia kwa makelele na hakuna anayemsikia. Baadaye kila mtu anapotawanyika na ameachwa pekee chini ya ardhi, Mungu huirudisha roho yake. Anafungua macho na kuamka kutoka ndoto yake mbaya. Hufurahia na kushukuru kuwa alikuwa anaota tu na sasa ameamka kutoka usingizini. Kisha hujigusa mwili wake ambao atakuwa amefungwa na kitambaa cheupe, na kwa mshangao hujiuliza, shati langu, gauni langu liko wapi? Kisha anaanza kujihisi, niko wapi? Hii ni sehemu gani? Mbona kuna harufu ya udongo kila mahali? Ni nini haswa nachokifanya hapa? Hapo ndipo atakapoanza kugundua kuwa yuko chini ya ardhi na alichokihisi hakikuwa ndoto. Ndiyo anagundua kuwa ni kweli yeye amekufa na amezikwa. Anapiga kelele kadri ya anavyoweza kuwaita watu waliokuwa karibu naye ambao wangeweza kumwokoa: baba, mama, kaka, dada, rafiki. Hakuna anayemjibu. Kisha anagundua kuwa Mwenyezi Mungu ndiyo tegemeo lake pekee, akilia na kumuita huku akimuomba msamaha. Ewe Mwenyezi Mungu, nisamehe mimi. Anaita na hofu kubwa ambayo hakupata kuwa nayo alipokuwa hai. Kama alikuwa mtu mwema na mcha Mungu, malaika wawili wakiwa na uso ulio na furaha watamkalisha na kumliwaza na kumhudumia vizuri. Kama alikuwa mtu mbaya na hakuwa mcha Mungu, malaika wawili watamwongezea hofu yake na kumpa mateso kufuatana na amali zake mbaya. Ewe Mola, nisamehe dhambi zangu, dhambi za baba yangu na mama yangu na jamaa zangu na marafiki zangu. Ewe Mwenyezi Mungu, usiuchukue uhai wangu ila pale nitakapokuwa tayari kukutana na wewe. Allahumma amin.
Wassalam.